Kocha Transit Musafiri LIMOKO, mara nyingine jambo.
Jambo,
Baada ya kugawa mechi mbili, kesho mara nyingine utapokea timu ambayo ni BRESIL AS. Timu ya Maika inajipanga aje?
Timu ya Maika inajipanga vizuri, inajipanga vizuri kabisa. Tunangoja wafike na tupambane nao.
Umetoka kugawa na timu ya FC Intexel. Eske kikosi yako inajipanga vizuri?
Bo, kikosi yangu inaweza kujipanga vizuri, lakini nilipata majeraha na nikapata magonjwa. Basi nitamize na bale bale bajoueur benye takuwa nabo présent kesho na benye nilifanya nabo entraînement régulièrement. Mais
Nani na nani wamepata majeraha na wengine ambao wanasumbuliwa na magonjwa?
apasa anasumbuliwa na magonjwa na alipata jeraha na Mavugo aligonjwa, Kennedy Teo pia anagonjwa.
Eske timu ya BRESIL inakuwa nawapatia kapresha kamoja?
Bo, ni timu yenye ko mu compétition kawaida inapaswa kupatia pressure, kawaida inapaswa kupatia pressure. Si wajui niliwaonaka biko mu championnat local, leo biko mu Ligue 2, inaonyesha nabo combien de fois wanakuwa tayari kwa kucheza pale, inapaswa kamata match na rigueur.
Mechi mbili nyumbani, kesho ni mechi ya tatu. Eske kugawa tena kwa Maika inaweza subiriwa?
Siwazi, ile ni kazi ya kila mtu wote mwenye iko nyuma Maika na mwenye iko ndani ya Maika kufanya ile kusudi timu ipate ushindi kesho.
Mko nyumbani kocha, mafans wa Uvira, eske msaada yao ishaonekana mpaka sasa?
Msaada yao haiyaonekana,
Nini mafans wa Uvira wazingatie kwa ukubwa?
watu sapoti tu, wasilete maneno, tungali mwanzo na timu saa hii iko changa, sio ile Maika yenye watu wote walikuwa wanajua ya wakina Bone. Kuko sura nyipya na zile sura nyipya ndio tuko tunatengeneza kusudi mwaka kesho hii mwaka zikuwe timu ya kusaidia watu wote Uvira.
Nani kwa favori kati yako na AC BRESIL kesho?
Si niko kwangu, niko kwangu. Jua nini mimi siko favori? Hawezi niuliza ile question na japo niko kwangu. Kawaida tu mwenyewe kwake anapaswa kuwa favori.
Ujumbe kwa mafans wa timu ya AS Maika na wapendelevu wa soka.
Waje washangilie timu ya Maika na waishabikie. Kitu kimoja tu niko naleta, baache kwa naingia mkiwanja kama goli nafungwa. Ile ni masanction kwetu. Watu wengine wasikuwa wanapanda panda vibambazi. Tuko mu wakati mubaya ya menace ya kiwanja kufungwa. Maana saa timu zinakia kucheza hapa hawako wanafurahi. Bakidélocaliser ma équipe zetu itakuwa mubaya, benye batakuwa nasikilia kwa mbali. Haita haiwezekani. Waache kupanda vibambazi, waache kuingia mkiwanja kama goli, me washabikie timu nje ya uwanja. Nje ya uwanja, pana ndani ya uwanja.
Tunakushukuru.
Nashukuru na mimi.